Yes, uhaligani mpenzi mtazamaji wa channel hii ya YouTube ya 5 Media, mimi naitwa Uncle 5. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwenye YouTube channel hii ya 5 Media. Tuna taarifa mbalimbali na update mbalimbali zote ambazo tumekuandalia kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hiki ni kituo chako bora kabisa cha michezo ambacho hukupa taarifa na yale yanayojiri katika viunga mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na taarifa kubwa inaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na kocha mkuu wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans wenye maskani yao maeneo ya jiji la Dar es Salaam, jiji lenye ufanyaji wa biashara kwa kasi ya 4G, ambapo mambo kadha wa kadha yamezidi kuongezeka kuhusiana na Miguel Gamondi, Mwargentina huyo ambaye ameinoa Dar es Salaam Africans tokea msimu wa mwaka 2023 2024 na kuweza kutwaa ubingwa wa ligi kuu NBC Premier League, ubingwa wa FA pamoja na ubingwa wa ngao ya jamii, na pia kuiwezesha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kuweza kufika katika hatua ya robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Bwana mkubwa Miguel Gamondi alihusishwa kuweza kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans wiki chache tu zilizoweza kupita, na taarifa zikazidi kuenea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na Miguel Gamondi kuweza kuhusishwa kuweza kuondoka ndani ya Dar es Salaam Young Africans, kikielezwa kwamba kocha huyo ameishiwa mbinu, huku pia ikielezwa kwamba ana wachezaji ambao hatoweza kukisaidia kikosi cha Yanga kuendelea kufanya vizuri. Moja ya wachezaji ambao amekuwa nao katika benchi yake ni Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka aliyetokea ndani ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wakitaja kwamba umri wake umekwenda mbio. Mwingine mchezaji ni Jean Baleke ambaye pia naye aliwahi kuichezea klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na mchezaji mwingine pia ni pamoja na Stephane Aziz Ki ambaye inasemekana umri wake na nafasi yake ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans tayari kimesha kwenda mbio, huku Prince Emmanuel Dube akishindwa kuweza kupachika mabao ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans na mambo mbalimbali yakizushwa kuhusiana na yeye ubora wake kuwa umepungua. Sasa kutokana na hayo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba inaelezwa kwamba klabu hiyo ya soka ya Dar es Salaam Young Africans wamezidi kupasua vichwa na kuona ni kwa namna gani ambavyo wataweza kufanikisha kuiweka kikosi chao vizuri katika msimu wa mashindano wa mwaka 2025 2024. Hayo yote ambayo unaweza kuyasikia. Hii ni Five Media, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment.